Katika miji mikubwa. Mwanza nao ni mji mkubwa, si ndio? Eh? Au ni kijiji? Eh? Tena ni jiji, si ndio? Ya Tumaini katika miji mikubwa. Kwa nini katika miji mikubwa? Kwa nini katika miji mikubwa? Kuna shida gani katika miji mikubwa? Nilikuwa nasoma makala fulani inayozungumzia changamoto zilizo katika miji mikubwa, makala ambayo imetoka kwenye jukwaa la miji mikubwa duniani, sema World Urban Forum. Hii forum ilianzishwa mwaka 2001 na limekuwa ikifanya mikutano yake kila baada ya miaka miwili. Na mwaka jana lilifanya mkutano wake tarehe 4 mpaka tarehe 8 Novemba. Lifanyika katika mji mkubwa wa Cairo. Ajenda ni kuisaidia miji mikubwa kutatua changamoto nyingi zilizo katika miji mikubwa. Uchafuzi wa mazingira yuko katika miji mingapi? Mikubwa, si ndio? Mioshi ya magari, uchafuzi wa nini? Air pollution iko katika miji mingapi? Sio kijijini. Hata mimi nikienda kijijini kwangu kule nilitoka, gari ikipita kila mmoja anakuwa anachungulia hivi, oh, hiyo ni gari, wanaizunguka. Kwa hata moshi hauathiri sana huku, lakini kila unapopita huku mjini mioshi mingi na wale ambao ni asthmatic pia, hata tunakuwa tunavuta hewa ambayo sio nzuri. Viwanda vingi viko katika miji mikubwa, lakini mporomoko wa maadili pia uko katika miji mikubwa. Wangapi wamezaliwa mijini hapa? Ni wachache, ni wengi mijini, lakini walio wengi wetu, asilimia kubwa tumezaliwa vijijini. Mimi nimezaliwa huko pakani na Wamasai huko, Halawa huko ndani ndani huko maporini huko. Kwa hiyo kuna ukuaji mkubwa sana wa watu kuhamia mijini. Mkubwa. Inakadiriwa kwamba 50% kufikia mwaka 2025 watu wengi watapatikana wapi? Mijini. Nadhani World Forum hii, na wametoa projection nyingine kwamba kufikia mwaka 2050 70% ya watu watakuwa wanaishi wapi? Mijini. Kwa sababu gani? Kuna sababu zake. Watu wengi wanahamia sana mijini. Mtu akimaliza tu darasa la saba anasema nikatafute maisha wapi? Mjini. Ni kweli au sio kweli? Naenda Dar, naenda Mwanza, naenda Arusha, naenda Dodoma. Kama alikuwa anaishi Kiabakari anasema naenda Musoma, si ndio? Yeah. Kuna exodus kubwa, movement nyingi za kwenda wapi? Mijini. Hata fundi tu akishajua namna ya kuangalia vizuri ukuta kama umenyoka akajenga nyumba nzuri, anahama anaenda wapi? Mijini. Maana ukibaki kijijini wewe ni fundi, hata maokoto hakuna. Hawajengi. Tenda nyingi nyingi kubwa kubwa ziko wapi? Mijini. Ukiwa mfanya biashara, umeanzisha biashara yako kijijini. Ukiona imeanza kukua kidogo, unasema naenda wapi? Mjini. Uongo au kweli? Natoa sababu zinazofanya ukuaji wa miji, idadi kubwa iweze kuongezeka katika nini? Miji na kupungua vijijini. Ukisoma tu kidogo ukamaliza degree yako, unatamani uishi kijijini?
Ukihamishwa, kama we ni mwalimu, unajua kuna walimu hapa wanafundisha. Ukihamishwa utoke pale ile shule yako, mkuu wa amu, unapelekwa wapi? Achana na Nyashimo, huko Ngasamu ndani ndani. Eze, kama ni kuacha walimu niache tu, nitafundisha private. Mzuri mjini ni kuzuri, eh? Ni kuzuri, si ndio? Kila mmoja anakimbilia wapi? Miji. Wanakuja watu walio wema na wasio wema. Wapi? Ukiwa jambazi mzuri utabaki vijijini, utamwibia nani huko? Huko unaenda wapi? Mjini. Nenda mjini. Uongo au kweli? Wewe ni jambazi, unataka uibe kabisa fedha nyingi, uende Ngasamu au ukae hapa? Hata benki hazipo. Kwa hiyo wema na waovu wanapatikana wapi? Ukiwa wewe ni danguro utaenda Ngasamu? Eh? Eh? Utaenda Ngasamu? Utaenda Ngasamu? Utaenda wapi? Palipo na nini? Ukijiuza vizuri upate ma. Kwa hiyo kuna changamoto katika miji, changamoto nyingi. Ndiyo ni kuzuri, fedha ni nyingi, mabarabara ya lami. Ukienda sehemu zingine hakuna mabarabara ya nini? Ya lami. Hata gari kuiona, hata bajaji kuziona hakuna, ni baiskeli, unabaki huko. Na ndiyo forum hii ilianzishwa na ulimwengu, na makusudi yake, maudhui yake ni kuifikia jamii kwa miji endelevu, lakini inasisitiza majawabu ya changamoto, inatafuta majawabu ya changamoto yanayoikabili hii miji mikubwa. Si changamoto tu ya nani, infrastructure, mabarabara, miundombinu, lakini changamoto ya tabia za watu katika jamii. Na nilipenda nilipokuwa naangalia hiyo makala ilikuwa inasema wanajishughulisha zaidi na maisha ya watu, kuzifikia familia. Maana ujenzi wa tabia unaanzia kwenye nini? Kwenye familia, kwa mtu mmoja mmoja. Na nilipokuwa naangalia mipango yetu kama kanisa tulio nayo, Hope for Big Cities, tumaini kwa ajili ya miji mikubwa, tuifikie miji mikubwa, tukiwa tunafanya kazi ya uinjilisti ya kuwaokoa watu walio kifoni waje kwa nani? Kwa Yesu. Mpango wake unamhitaji mtu mmoja mmoja, familia moja moja kufanya kazi ya Mungu. Inafanana fanana kule. Na katika mipango yake ya uinjilisti nanitaka mimi kama muumini ndani ya kanisa nilete roho moja kwa nani? Na hata kufikia hizi familia zinazoishi mjini ni ngumu, zinahitajika mbinu, zinahitajika mbinu. Na hii mbinu tutajifunza kwenye ibada ya leo kupitia huyu mwanamke ambaye ameandikwa hapa. Ni mbinu gani aliitumia? Kulikuwa na shida gani? Na kwa nini huyu Yesu anashughulika na mwanamke, anaacha kushughulika na wanafunzi aliokuwa amewaita kwamba wawe ndio mfano wa utendaji wa kazi ya uinjilisti katika miji mikubwa?
Na fungu lilisema yule mwanamke alitua mtungi wake akauacha, akaenda wapi? Kijijini. Akaenda mjini, mahali palipokuwa na changamoto. Tunaishi mjini. Kwa hiyo tuweze kuwa na tahadhari sana tunapofanya kazi ya uinjilisti mijini. Kuna approach zake, kuna namna ya kuwafikia. Hata unapokuwa unatembea tu, utembee kama mtu wa mjini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua tunaangaliwa, tunakuwa kama kioo. Wewe ukitoka hapa ukaenda Ngasamo, nisiseme sana Ngasamo, yawezekana kuna mtu anatoka Ngasamo hapo akatoka tu anasema leo ulikuwa umeniamulia kweli kweli.
Sema Msoma, baba Msoma. Sema Msoma.
Msoma mjini.
Kiagata.
Kiagata sijawahi kufika. Mimi nasema ni tu.
Kijijini kwangu.
Ni okay, asante. Yeah. We piga tu picha ukitoka hapa hapa ukaenda kijijini, wanakuangalia hapo kanisani kana kwamba wewe huko mjini ni afisa elimu. Si ndio? Mimi nafikiri ni mimi tu. Labda yawezekana hata nyinyi. Hata mtu ambaye hawezi kuchangia lesson hapa, samahani, hawezi. Akienda huko anamwangalia pointi zake, watazisikiza kwa makini zaidi, maana zinasema na mtu wa wapi. Kumbe hata hapa akipewa tu uendeshe tu maombi tu kwa wakati wa kufungua Sabato hawezi. Ukienda huko na hata ukisema mimi ni mtu wa Mungu nijitahidi, hata kama utasema off point, wanasema huyu ametoka wapi? Mjini, kijana wetu. Watakusikiliza. Kwa hiyo jihadhari. Kwa hiyo tunapofikia watu kwa njia ya uinjilisti tuweze kuwa makini. Ukifanya effort kana kwamba unafanya effort kule niko kusema, ukafanya hapa watu watakuangalia, watatoka, utasema hawampendi Mungu, kumbe wanampenda nani? Wanampenda Mungu. Mimi nendo yote. Yeah, nikawa napita pita sehemu fulani mitaani hapo. Jamaa mmoja alikuwa nadhani alikuwa amesahau handkerchief. Akame mebanwa kutoa nini? Uchafu huko. Akashika hii pua. Yakaenda hivi. Alafu jamaa waliomwona akasema, nenda kijijini wewe. Kwa maana unapokuwa mjini tenda vitu kama mtu wa wapi? Wa mjini. Sisi tuko pamoja. Jaribu na wewe utaona. Watakueleza tu. Maana vijijini hata handkerchief hawezi akaiona. Hakuna. Natoa tu mfano wa maisha tu ya kawaida. Hasa kulikuwa na habari ya huyu mama ambaye habari hii imetanguliwa na mazungumzo ya Yesu akiwa na wanafunzi wake wakiwa wanahojiana kwamba unajua Yesu anabatiza, Yohana anabatiza huku na Yesu anabatiza huku. Ile fungu la kwanza ya waliposikia kwamba Yesu anabatiza na wanafunzi wake ndio wanaofanya nini? Wanabatiza. Ya, kukawa na mdahalo, na ukienda ile sura ya 3 anasema kwa nini huyu anabatiza? Tena Yesu anabatiza wengi zaidi kuliko wewe unaombatiza, na ndiye uliyembatiza wewe. Ukaona mdahalo hapo, mdahalo. Ya, sitaki kuingia kwenye huo mdahalo, lakini napenda tu kuonyesha kwamba Yesu alikuwa kwenye mission, alikuwa kwenye utume, akiwa anafundisha wanafunzi wake namna ya kufanya kazi katika miji mikubwa, namna ya kuleta matumaini katika miji mikubwa. Ya. Fungu la 3 linasema alienda Uyahudi, huyo Bwana Yesu akaenda mpaka Galilaya kula alikolelewa, na baadaye akapita anaenda wapi? Samaria. Anaenda kwingine, lakini anapita anakatiza katika mji wa Samaria. Akawa amechoka katika kutembea akiwa na wanafunzi wake. Sio alichoka kwa sababu ya njaa, maana alikuwa ni binadamu 100%, lakini ni Mungu pia 100%.
Fungu ya 5 inasema, basi akafika kunako mji wa Samaria, sio kijiji cha Samaria, katika mji uitwao Sikari, karibu na ile shamba la Yakobo aliyompatia Yusufu mwanawe, na palikuwa na kisima. Tumtafute huyu mwanamke aliyetua mtungi wake, akaenda na ujumbe wa matumaini katika mji mkubwa. Sasa Yesu alipokuwa amechoka akakaa njiani, neno la Mungu linasema wanafunzi wake walimwacha wakaenda mjini kutafuta nini? Chakula. Huyu Bwana wetu huyu anayetenda miujiza, anayefundisha vizuri, anayehubiri mafundisho, ana njaa, amechoka, wakakimbia, wakamwacha njiani. Ndivyo neno la Mungu linasema. Kaachwa hapo kisimani. Ilikuwa muda wa saa 6. Alafu akaja sasa huyu mwanamke Msamaria huyu. Tunafahamu Wasamaria, sihitaji kuongelea juu ya Wasamaria, lakini ni mchanga, ulikuwa ni mji wa Samaria umechangamana na wale watu wa makabila 10 ya Israeli yaliyokuwa yanaongozwa na Yeroboamu. Yeroboamu aliyekuwa msaidizi wa mfalme Sulemani. Na kwa sababu alikuwa na utaratibu wa kurithishana ufalme, alipotenda maovu Sulemani, Mungu akasema nitaurarua ufalme wako. Na alipokufa Sulemani, ufalme wako ukagawanyika mara mbili. Kulikuwa na Rehoboamu ambaye alikuwa mtoto wa Sulemani, ambaye baada ya kupata ushauri kwa wazee akaupuuza ushauri wa wazee, akapata ushauri wa vijana, akaongeza kongwe likawa zito kwa wana wa Israeli. Kumbe huyu mtumishi wa Sulemani akawafanya haya mataifa matatu yakaiasi serikali ya nani? Ya mfalme Rehoboamu. Akachukua makabila 10. Huyu mwingine Rehoboamu aliyetawala upande wa kusini akachukua makabila mawili, Benjamini na mji gani mwingine, na Yuda, wengine kaskazini, wengine kusini. Sasa sitaki kuendelea huko. Sasa wakapita kwenye huu mji wa Samaria, na huu mji wa Samaria ni mkubwa, maana ndiko walikotokea manabii wengine wa Israeli kutoka kwenye haya makabila 10, Nabii Eliya, Nabii Elisha walitokea makabila ya huko. Sasa huyu mama anakutana na huyu Yesu mwenye jamii ya nini? Ya Kiyahudi. Na hao watu walikuwa wanadharauliana kwa sababu watu wa huku waliiga mila na desturi za mataifa, wakawa wanachagua watu kuwa makuhani ambao hawakuwa kabila ya Lawi. Ya ukiwa kabila tu nyingine unawekwa, ukiwa ni mataifa unakuwa kuhani. Ibada ikaharibiwa. Kwa hiyo ibada yao ilikuwa haikubaliki sana na ilikuwa inadharauliwa sana. Na alipo Yeroboamu alipochagua makabila mengine kuchukua mambo ya ukuhani, makuhani wote na Wayahudi wengine waaminifu wakaenda kuungana na Wayahudi kule, wakabaki wale ambao hawakuwa wanataka ibada ya Mungu, japokuwa walikuwa wanachanganya ukweli na uongo, upagani na uchaji Mungu waliuchanganya. Sasa walikuwa wanadharauliana na kukawa na uadui mkubwa mkubwa sana. Sasa Yesu ni Myahudi, alafu mwanamke Msamaria, watu wanaochukiana hawapendani, lakini wote wametoka kwa Ibrahim, wametoka kwa Isaka, wametoka kwa Yakobo, wote wametoka kwa Adamu. Na wanafunzi wa Yesu hao wote ni Wayahudi, na ndani yao kuna chuki. Wanawachukia wale wengine kwamba hawa siwapendi, ibada yao sio nzuri. Ndiyo wanasalia kwenye mlima huu Wanasema Yusufu ni ndugu yao, Yakobo ni babu yao, lakini hatutaki mambo yao, ni wapagani. Sasa Yesu akawa anataka awafundishe wanafunzi wake kuachana na ubaguzi. Kukiwa na ubaguzi, hakuna mafanikio katika kazi ya Mungu. Sema sisi ni wa kusini, sisi ni wa kaskazini, sisi tunaabudu hivi, nyinyi mnaabudu hivi, hatuwezi kuyakubali mambo yenu. Yesu alitaka avunje ule ukuta, na kilichotokea pale, neno la Mungu nasema Yesu akaanza kuomba maji, naomba unipatie maji ya kunywa ninywe. Yule mwanamke alisemaje? Haiwezekani. Wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, na Wasamaria pamoja na Wayahudi hatuchangamani, hatunyweani maji, hatuazimani vitu, hatuhubiriani, hatuthaminiani, hatuoani, hatuoleani. Iweje unaniomba mimi maji? Uadui ulikuwa ni mkubwa, ulikuwa ni mkubwa sana. Bwana Yesu akamwambia, fungu la 10, Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji, ungalimuomba yeye, naye angelikupa maji ya uhai. Kuna kitu kimeachwa, kimesemwa hapa, karama ya Mungu. Sitaki kuingia kwenye mambo ya karama. Ungelijua karama ya nani? Ya Mungu. Wewe unayemwabudu Mungu katika mlima huu, ungelijua karama ya nani? Kuna hatari, kuna uwezekano wa kuwa mwabudu, lakini sijui karama ya Mungu aliyoweka ndani yako. Ungelijua karama ya Mungu na ukamfahamu yule anayekuomba maji, wewe ungemwomba akupatie maji ya uhai, maji ya uzima. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, kuna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Uelewa wake ulikuwa ni mdogo. Unajua, unaweza ukawa unaabudu unafikiri unaelewa, kumbe huelewi. Kisima ni cha kwetu, eh? Na chombo hauna. Hao maji umeyapata wapi? Kisima ni cha, sio cha Wayahudi. Kisima ni maswali yanayoleta changamoto, yanaleta sense, yanaleta maana. Kisima cha kwetu, eh. Na chombo huna, na sisi tuna uadui, na siruhusiwi kukupatia cha kwetu, maana wewe ni Msamaria, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Ubaguzi. Huyu mama alikuwa ni wa mjini, si ndio? Alikuwa ni wa mjini, ameenda kuteka maji, ayapeleke wapi? Mjini. Kwamba alikuwa anaenda kuuza sijui, lakini alikuwa anapeleka wapi? Mjini. Lakini mbaguzi. Na alikuwa anawakilisha Wasamaria wengine wenye roho hiyo, lakini anawakilisha pia Wayahudi wengine wenye roho ya nini?
Kutengana. Na Mungu anataka waungane pamoja, wafanye kazi. Ubaguzi mzuri. Mkibaguana kwenye kwaya hapa pataimbika. Wewe umetoka Shinyanga wewe, na sisi ni wa Mwanza. Na wa Mwanza na Shinyanga, Wasukuma wa Mwanza na Wasukuma wa Mwanza hatuchangamani. Najua hata katika Usukuma pia kuna magrupu, si ndio? Hata ukiongea tu Kisukuma cha Mwanza na cha Tuzu kiko tofauti, na wanataniana kweli. Njia mojawapo ambayo Yesu alitaka kuivunja ili waweze kufaulu wanafunzi wake na watu watakao waamini, ili waweze kufaulu kufanya kazi ya uinjilisti katika miji mikubwa ni kutoa nini? Tofauti. Kutoa tofauti za madaraja. Mimi nimesoma, wewe hujasoma, si ndio? Hizo zote ni tofauti. Mimi ninavyo, wewe hunavyo. Huwezi ukaniambia nini kitu chochote. Wewe umechagua kuwa mkuu wa idara na hauna kitu, utaniambia nini wewe usiye navyo? Na kazi yako ni kupanga panga. Mimi nimejenga nyumba, unaniambia ni mkuu wa idara, utanifundisha nini? Na yafahamu yote, nafahamu mpaka nyumbani kwako. Hapo unanifundisha ujasiriamali, si ndio? Yesu alitaka atoe madaraja, ayatoe ili waweze kuungana kitu kimoja kufanya kazi yake. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupatia kisima hiki? Huyu mtu alikuwa ni Mkristo, usifikiri kwamba hakuwa. Wewe unajifanya wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo. Hakuwa mpagani huyu mama, alikuwa Mkristo. Unaona kasema hivyo, alikuwa mcha Mungu, anamjua mpaka Yakobo. Na kama anamjua Yakobo, anashindwa kumjua baba yake na Yakobo, anashindwa kumjua Isaka, anashindwa kumjua Ibrahimu. Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu nani aliyetuchimbia kisima hiki? Unajifanya wewe ni mkubwa, wewe unaelewa sana kuliko wale wazazi wetu. Lakini Mungu, Yesu alitaka atoe mfano namna ambavyo tunapaswa kufanya kazi ya Mungu, kazi ya uinjilisti katika miji mikubwa. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu kamwe. Unafikiri alijibu swali lake? Yeye alistiki kwenye mission ya neno lake, hakutaka kubishana. Mimi ni mkubwa sana. Kuna shida nyingine. Shida nyingine wanadamu ni kutaka kujulikana ukubwa ukubwa. Huyu ametanguza mambo ya ukubwa hadi, lakini Yesu hakuwa huko kwenye mambo ya hadhi. Mambo ya kutaka kutambuliwa, utanitambua kwamba mimi ndiye shemasi mkuu. Utanitambua mimi ndio mchungaji. Mimi ndiye mkuu wa ile, utanitambua mimi ni mkubwa. Hatuwezi kufanikiwa. Na ndio roho aliyokuwa nayo yeye ya ukubwa ukubwa pia. Na ninasema madaraja madaraja. Wewe ni mkubwa, maji ya kuteka hauna, alafu ni Myahudi, wewe ni nani hasa? Yakajikita kwenye miongozo.
Yeye atakayekunywa maji haya hatapata kiu kamwe. Na wakati mwingine tunapopeleka ujumbe wa neno la Mungu, hatutaki kubishana nao. Peleka ujumbe, acha kubishana na watu, dini za watu. Peleka ujumbe, na neno la Mungu nasema neno la Mungu ni kali, lina makali, ni kama upanga ukatao kuwili. Yeye anasisitiza maji aliyonayo. Yesu akamjibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa yale maji nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali maji nitakayompatia atakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo. Unajua ni hubiri dogo, ana advertise maji. Anatangaza tu maji ya kwake, hajawahi hata kuyaona. Ukinywa maji yangu ni uzima wa milele. Naomba hayo maji nipatie, maji ambayo sitaona kiu kamwe. Na mimi nahangaika kila wakati kutoka mjini kwenda kwenye kisima cha Yakobo kuchota, nataka niyanywe, nataka niyanywe hayo maji. Anasema nisije tena kuteka hapa. Mambo ya kubeba ndoo kila wakati, mambo ya kwenda kulipa bili kila wakati, ilo ganzala bili kila wakati, nataka hayo. Kiwezekani funge kabisa mambo ya bomba hapa ya stoki nisiwe na bili kubwa. Nataka hayo maji. Mwanamke akamwambia, unipe hayo maji ili nisije kuteka tena hapa. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mmeo uje naye hapa. Ameshamaliza ile somo, ameshaongoka ile somo la kwanza, si ndio? Lazima kupatia kuna masharti. Nenda ukaita nani? Mme wako. Na unajua makahaba huwa wanaishi mjini, si ndio? Walio wengi, japokuwa hata vijijini pia wapo siku hizi. Yule mwanamke kumbe alikuwa na ukahaba, si ndio? Akamwambia, nenda ukaite mume wako aje. Yeye alisemaje? Mimi sina. Sina. Na unajua ni wanaume wawili. Ni jinsia mbili. Yesu na huyu. Yesu na nani? Tena kwenye nini? Tena wako wangapi? Kaite mume wako. Mimi sina. I'm available. Si ndio? Unafikiri Yesu alikuwa ameoa? Bado mimi niko available. Huh? Sina mtu. Sema unachotaka. Niko tayari. Nafasi ipo. Na Yesu alikuwa anafahamu. Kaite. Anaanza kugusa kwenye tatizo lake. Na yeye kwa sababu anasoma ndani ya moyo, huenda labda alikuwa anafikiria kwamba huyu sasa hii fursa hii tuko wawili tu kisimani na hakuna mtu. Si aseme tu. Tena amelianzisha yeye mwenyewe. Kwamba kaleta nani? Mimi sina. Sina. Na ukumbuka huyu mama huyu ni mcha Mungu. Huwezi ukamwambia chochote kuhusiana na mambo ya Yakobo na Ibrahim. Huwezi ukamwambia chochote kuhusiana na unabii wa kuja kwa Masihi. Mafundisho yote anayo. Maana hata maongezi yake yalikuwa yanaonyesha tu kwamba huyu ni muumini, huyu ni muumini, sio mtu mpagani. Mambo ya maoni, mafundisho ya kina Elia kwamba walienda mbinguni anayafahamu.
Naomba nisome. Yesu akamwambia, kwa kuwa umekuwa na wanaume wangapi? Watano. Wanaume wangapi?
Watano.
Na huyu uliye naye sasa sio wa kwako. Ameniambia mambo yangu. Nimekuwa na wanaume wangapi? Amejuaje? Myahudi hakai katika mji wa Sikari, sio Msamaria. Amejuaje huyu? Amejuaje? Na Yesu alitaka kumwandaa afanye kazi katika miji mikubwa. Kwamba unatakiwa ujitakase. Haya maji uyanywe tu hivi hivi, mwite huyo. Sina. Unao watano. Huyu uliye naye sio wa kwako. Na kwangu usahau, maana mimi siwezi kuwa kiume changu. Mimi na mission nyingine. Nataka wewe ufanye kazi ya nini? Ya utume. Katika hali hii ulio nayo na ukweli huu ulio nao wa mambo ya Isaka na Ibrahimu na kujua kwamba Masihi atakuja, haitoshi. Kuna matengenezo unapaswa kuyafanya katika maisha yako. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kwamba wewe ni nabii. Wewe ni nani? Nabii. Amerudi kwenye mambo ya Mungu, akasema huyu haeleweki huyu. Wewe sio wale nao wavizia vizia katika mji wa Sikari. Ukimwambia tu, ukimlembulia macho tu, anaingia. Wewe huelekei, wewe ni wa Mungu. Wewe ni wa Mungu. Ingelikuwa ni wewe umekutana na mtu wa namna hiyo na kuambia niko, utakuwa na uwezo wa kusema kwamba hapana, maana ameshakwambia mimi napatikana. Anaambiwa kitu kingine, hapana, hata usemi wake uko tofauti huyu mtu. Wewe ni nabii, wewe umesema mambo yangu, umegusa maisha yangu, umegusa jinsi nilivyo, na ni nani aliyekuambia? Na ni kweli. Kwani mijini huwa wanafanya mambo yao hadharani, ng'ambo ya katani, kwenye vichaka, si kwenye majumba. Na unaingia na unaandikisha na unaingia kwenye chumba tena, na mlango unafungwa, si ndio? Tena ya serofu. Serofu inasemaje hii serofu? Ni chumba, Kiswahili chake mimi sijui. Inayojitosheleza. Na nisema siku moja naifahamu tu kwa Kisukuma. Lekenyera mumo. Yaani kuoga ni humo humo, kujisaidia. Sasa huyu mtu akagundua kwamba wewe, naona wewe huna nabii. Wewe sio mtu wa kawaida, sio kama wale ambao nimewahi kukutana nao katika maisha yangu ya kila siku. Naona wewe ni kitu kingine. Maneno niliyosema yamegusa maisha yangu. Na ni kweli mambo ambayo ninao watano ninao, na wewe nilikuwa nakumendea. Naye akaanza kuzungumza kimungu Mungu. Naye uliye naye wako sasa sio, naye uliye naye sasa sio mume wako. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona wewe unabii. Baba zetu waliabudu hapa katika mlima huu. Amegeuza topic, ameanza kuongea mambo ya Mungu. Na mimi ni wa Mungu. Tena baba zetu waliabudu hapa katika mlima huu. Nanyi husema kwamba yuko Yerusalemu. Nyinyi mnajua kwamba yuko wapi? Lakini sisi tuliambiwa ni katika mlima huu. Yeah. Ni katika ile migawanyiko tu ya makabila 10 upande wao huku na makabila mawili upande Utengano huo ulikuwa dhahiri. Utengano huo ulikuwa dhahiri. Na nyinyi huwa mnasema mahali pa kuabudia ni Yerusalemu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu katika Mungu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Bwana anatafuta watu kama wa namna gani? Akiwepo na huyo mwanamke. Mungu ni roho, na wao mwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua, najua. Baada ya hubiri lote, baada ya maelezo mengi haya Bwana Yesu anasema, ninafanya nini? Ninajua. Ninajua ya kuwa yuaja Masihi. Kwa hiyo mambo ya Masihi aliyafahamu. Mambo ya unabii aliyafahamu, lakini maovu alikuwa anayatenda. Najua Masihi yupo. Kama ni lesson ataijalia na ichambua na kupanga matukio. Sasa alama ya mnyama inakuja tena, karibu inatangazwa, watu wameanza kuvumisha tu kuhusiana na huyu rais aliyechaguliwa Marekani. Inatangazwa, lakini anasema unabii wa siku za mwisho, mambo yanatimia, lakini na uovu na akishatoka huko akienda kanisani, unabii wa Masihi anakuja, najua Masihi anakuja. Unajua wakati mwingine unafikiri kwamba waovu ni wale ambao hawamfahamu Kristo. Kumbe hata tunamfahamu Yesu Kristo tunafanya uovu, ila tukiwa tunajua kwamba huu ni uovu na utenda. Uongo au kweli? Mimi najifunza kwa huyu mwanamke. Mambo ya mafundisho unaniambia nini Yesu? Najua mambo ya Masihi, huwezi ukanieleza chochote. Najua anakuja. Kama ni kuimba naimba, kama ni kuimbisha naimbisha, wanaitikia, lakini najua anakuja. Baada ya hapo mambo mengine. Na Yesu alitaka atoke katika hiyo hali aliyokuwa nayo, katika maisha aliyozoea, aingie katika ulimwengu mwingine kwa kuwa Mkristo anayetenda kazi ya Mungu, lakini anayeliishi lile analolifundisha na lile analolijifunza. Vinginevyo sio rahisi tukafanya kazi katika miji mikubwa. Huyu mama mambo ya kuhubiri habari za Masihi anakuja alikuwa anayafahamu, lakini alikuwa ni mwovu na anataka kumuingiza kwenye majaribu Yesu. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa Masihi ambaye ni Kristo anakuja. Atakapokuja atatufunulia mambo mangapi? Yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema ndiye. Ndio maana nimekufunulia mambo. Mimi ndiye Masihi. Mimi ndiye Masihi. Mara nyingi mara wanafunzi wakaja wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke. Sasa naomba hawa wanafunzi walioitwa hao, waliokuwa wanazamisha watu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, walipokuja wakakaa kando na wanashangaa. Sasa anaongea na mwanamke tena kwa muda huu ambaye time hizi ni za makahaba kwenda wapi? Kisimani. Na unajua kuna wengine wanafunzi wa Yesu walikuwa na wake kama li Petro. Sasa huyo kapata wapi skili za kutafuta mchumba? Bwana wetu ni vipi? Hiyo ni ya kwangu. Anaongea na mwanamke. Alijifunzia wapi hata namna ya kutafuta mchumba anayefaa? Lakini mbona tunamuona huyu amekaa kivingine? Wakastaajabu kwa sababu alikuwa anaongea na nani? Na mwanamke. Hiyo ndio pointi ya kwanza.
Cha kwanza ambacho, cha pili, cha kwanza akikuwa anaongea na Msamaria, imeshatoka imekuja mwana nini? Mke. Kwa sababu mwanamke kinachofuata hapo ni nini? Mwanamke kisimani, halafu akiwa wawili. Muda huu sisi tunaenda kumhangaikia chakula. Yeye yuko ana socialize, ana mambo yake. Hivi huyu ana njaa kweli? Hawa wanafunzi wa Yesu ambao wameitwa wafanye kazi yake kuanzia kwenye miji mingapi? Mikubwa. Wafanye kuwa wanafunzi watu wengi kuanzia kwenye miji mikubwa. Na hata ile agizo la enendeni waliambiwa kuanzia wapi? Yerusalemu. Ilikuwa ni mji mkubwa. Alafu ndio waanze kutawanyika kwenda hizo sehemu zingine. Lakini hakuna aliyesema unatafuta nini. Hakuna alienda kumwambia Yesu unatafuta nini na huyu mwanamke. Wakaanza kustaajabu, wanajiuliza. Mimi nilikuwa nasema hivi, sio alikuwa anamsengenya Yesu? Maana hakuna alienda kumwambia unatafuta nini, kumapproach, si ndio? Yaani kuhisi, mambo ya kuhisi. Umemwona umesimama muda mrefu sana, huendi pale, nafahamu mambo yake. Huwa wanasimama muda mrefu sana. Unaanza kuhisi vitu ambavyo havipo, na ndio yaliyokuwa mawazo ya wanafunzi. Kwani amesimama na huyu? Badala ya kwenda kumwambia Yesu, kwani umesimama na huyu? Wakaanza mambo ya kuhisi, yawezekana yuko hivi, yawezekana huyu ni mshikaji wake, yawezekana hasijui hata wakati tulipotoka kuna kitu kiliendelea. Wanastaajabu, hivi tumekosea kumfuata huyu jamaa, anasema ametoka mbinguni, lakini sasa mbona vya duniani anataka kuvitaka tena? Wakastaajabu. Hakuna aliyeweza kusema unatafuta nini au mbona unasema naye. Na wakati mwingine huwa tunafanya dhambi sana ya kumuhisi tu mtu, unamuhisi tu, unapata na conclusion, hitimisho, huyo mzinzi sana huyo. Hey, ulimuona ilikuwa saa ngapi? Ulienda kumuona? Kila wakati unapita hapo wameshikana mikono. Jamani, tuko pamoja? Hawa wanafunzi walionyesha bado hawako tayari kwa ajili ya kuleta ujumbe wa tumaini katika miji mikubwa. Maana watu wa namna hiyo kwenye miji mikubwa ndio wamefanya nini? Wamejaa, wapo wengi, lakini bado wanaonyesha namna wanavyotakiwa kuifanya hii kazi kwa vitendo. Hawaelewi, wanaanza kumdiscuss Yesu, wanastaajabu, wanashangaa. Yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, kawaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yangu yote niliyoyatenda. Naomba muda wangu umeisha, basi tutakuja saa 9. Nataka tuone uinjilisti aliofanya huyu mama, huyu mwanamke huyu. Wakati hawa wanaendelea kudiscuss juu ya Yesu, kwa nini yuko pale, mwanamke ameshaongoka, anautua mtungi wake, anaenda mjini. Hajapitia darasa la ubatizo pengine kwa mafundisho ya Yesu, Si ndio? Ila na elimu ya mambo mengine ya mapokeo na imani zingine. Hayajua mafundisho mengi. Unajua wakati mwingine unasema nitawezaje kwenda kushuhudia? Mimi sielewi. Wanaojua kufundisha ni wale wainjilisti wakubwa kama akina Enoki na wengine. Nitawezaje kupeleka? Yeye akatua mtungi wake akasema, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Ina maana alikuwa anafahamika kwenye ule mji kwamba ilikuwa ni wembe. Mambo yangu yote, hata tulifanya na wewe sehemu fulani, Nimeambiwa yote kana kwamba alikuwepo tu. Twende ukamwone. Ndio ujumbe. Ameniambia mambo yangu yote. Na mimi huyu naona si mtu wa kawaida huyu. Si mtu wa kawaida. Hata tuliotenda na wewe ile siku fulani, sehemu fulani. Yote. Si tulikuwa tumejifungia wewe. Twende ukamwone. Ndio uliokuwa ujumbe wake kwa watu wa nini? Wa mjini. Hajawaambia kwamba nimekutana Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, si mambo ya uumbaji. Hapana. Njoo, njoo uone aliyeniambia dhambi zangu zote. Na mimi nimekiri kwamba hizo ndio dhambi zangu zote. Unajua napenda huyu mwanamke alikubali, alijitambua kwamba yeye ni mdhambi. Na kama kuna dini ngumu ni kujitambua kwamba wewe ni mdhambi. Mara nyingi tunajihesabia tu haki. Hata sasa hivi ninavyoongea watu wanasema hivi, siamaliza atoke. Anasema mambo yake. Sasa nagusa na mambo mengine ambayo ndio yanayotutegemeza hapa mjini. Fanyeje sasa? Kama kuna dini ngumu ni ya kujiona kwamba wewe ni mdhambi, kwamba unahitaji mwokozi, unahitaji badiliko fulani. Ni ngumu. Na ilikuwa ngumu kwa wanafunzi wa Yesu. Maana wao nao walikuwa na wazo kubwa kubwa. Huyu mama anasema wewe ni mkubwa sana kuliko nani? Baba yetu Yakobo. Wanafunzi na wao mahali kuna wakasema katika ufalme wako ni nani atakayekuwa mkubwa? Mimi naomba utakaposimamisha ufalme wako, watajua hapa duniani, ufalme wako utakuwa duniani. Mimi naomba nikae mkono wa kushoto, mwingine wa kuume kwenye ule ufalme. Mambo ya ukubwa, ukubwa, kujiinua inua, kujiona kwamba wewe unafaa zaidi kuliko wengine, ilikuwemo ndani ya wanafunzi wa Yesu. Na alikuwa ameitwa. Nampenda huyu mwanamke. Kwa maongezi ya muda mfupi amekiri kwamba yeye ni mdhambi na analeta wanafunzi, anawaambia njooni sasa. Yote yote njooni tu msikilize, muone tu huyu mtu, mkimuona yatosha. Huyu mtu sio wa kawaida. Kuna wakati mwingine hata wakati tunapokuwa na shule ya Sabato, jamani tualikeni watu jamani waje. Hata kualika tu inakuwa ni kazi. Mpaka umeshajikubali kwamba mimi kwa kweli ni mdhambi na Mungu ana mission na mimi anataka nitumie kwa mwaka wa 2020 na ngapi? Inakuwa ni ngumu. Hatualikeni, kila mmoja aje na rafiki yake. Hakuna anayeita mtu. Hakuna. Hata kusema njoo ukaone tu yatakayofundishwa hapo. Yaani ni mengi tu, wewe njoo tu uone, tumeita mchungaji kutoka. Njoo tu uone, hata hiyo tu yatosha. Na wakati mwingine hatufanyi hivyo. Najua programu zitaletwa, tutapitisha mipango ya mwaka huu na bajeti ya mwaka huu kwa kanisa letu. Itahitaji uhusika wa mtu mmoja mmoja kujihusisha, aidha kwa kualika. Tutafanya au tutazidiwa na huyu mwanamke ambaye kwa kweli kwa lugha ya leo alikuwa ni changudoa, si ndio? Lakini changudoa anayetaja jina la Yakobo. Changudoa ambaye kama ilikuwa ni kwenye kanisa karibia hata labda kwenye makanisa yao labda alikuwa amewamaliza wanaume wote. Naambia njooni. Lakini anabadilika ghafla, anasema njooni. Kuna mtu ambaye sio wa kawaida. Njooni, njooni, njooni muone. Akabadilika kwa mwinjilisti. Akabadilika kwa mwinjilisti. Fungu hilo linasema kitu kingine cha muhimu. Akawacha mtungi wake. Ule mtungi ulikuwa ni maji ya kunywa, si ndio? Ulikuwa ni maji ya kunywa. Unafikiria kuwa na maana? Hakubomoa, aliwacha akaenda. Sijui kama ilikuwa ni ya kwenda kunywa nyumbani au ya ilikuwa ni kazi yake nyingine ya maisha, impatie kipato kwa ajili ya kuuza maji. Kumbe kuna wakati mwingine tutalazimika kuacha mitungi yetu. Unatenga muda kwa ajili ya mambo matakatifu. Ninauacha mtungi wangu nao nipatia kipato, ni uache.
Sio mbaya, sio dhambi, niwache, nitenge muda kwenda kushuhudia. Nitenge muda kwenda kwenye baraza. Nitenge muda kwenda kwenye retreat labda ya wana wa kike. Nitenge muda kwenda kwenye mafundisho, makempu za vijana. Nitenge muda, nisihangaike tu na maisha, mambo ya maisha yangu ya kila siku. Naamini kwamba huu mtungi pia ulikuwa labda ni mojawapo ya kazi iliyokuwa inategemeza mbali na ile nyingine ya uovu. Labda biashara yake pia sijui. Lakini alitenga muda akauacha, akaenda. Niwaombe tutenge muda kwa ajili ya kazi ya Mungu, kila mmoja wetu tutenge muda. Vingine tusipotenga muda mjini, changamoto ya mjini pia ni huwa ni bize sana. Huwa ni bize. Yaani kila mmoja ana shughuli yake, kila mmoja ana shughuli yake. Na kweli ukipoteza dakika moja, saa moja unakuwa umepitwa. Lakini tuchukue nafasi na hatua tu za makusudi kwamba okay, ninauacha kwa muda wa masaa mawili naenda kushuhudia mtu fulani. Naacha masaa mawili naenda Jumatano kwenye maombi, masaa mawili kwenda Ijumaa kufungua Sabato au kuwa na ibada kwenye familia yangu. Mtungi gani ambao ungepaswa uweze kutua uache pembeni, ushughulike na kazi ya utume katika miji mikubwa? Lakini inahitaji kutambua Mwokozi. Yeye alipotambua kwamba huyu ni Masihi, alitenga muda kwamba natenga muda wa ziada niende nikafanye kazi ya Mungu. Huyu si mwanadamu wa kawaida, huyu ni Masihi, huyu ndiye Mwokozi anayekuja kufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Nitoe changamoto kwa kila muumini tunapoanza mwaka huu. Tumeshauanza tayari, lakini leo tarehe 1 mwezi wa ngapi? Wa pili. Umepanga kutenga muda kiasi gani kwa ajili ya kazi ya Mungu? Yaweza ikawa ni ajira, rafiki yangu. Yaweza ikawa ni kazi ya kujiajiri. Tenga muda. Na tenga muda kwa ajili ya kwaya. Yaani hata kwenye kwaya mpaka mtu aambiwe utatoa faini. Hivi kweli usipohudhuria 50 uiangushe hapo, vinginevyo utaimba. Yaani mpaka uwekoe mambo ya kibinadamu wakati mwingine. Ninaomba tukutane na Kristo katika maisha yetu. Atuonyeshe mambo yetu, madhaifu yetu. Maana usipokutana na Kristo unasema, ni ya kwanza alikuwa anatuambia. Kutana na yeye akwambie hata kwa njia ya kujifunza neno la Mungu katika familia yako. Akueleze mambo yako yote, uingie katika utume. Utume wenye matumaini kwa miji mikubwa. Utume wenye matumaini kwa miji mikubwa. Nimalizie 28 tumeshalisoma. 29, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo niliyoyatenda. Je, yamkini kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi Yesu, Rabi, kula chakula. Tumeenda kukuhangaikia huko, tumeenda mjini, kula. Ufanyia hamna mtoto naacha na mwanamke, hamna chakula huli. Kula bwana. Sisi tulienda mjini kuleta chakula, kununua. Kula chakula. Hata kuuliza ulikuwa unasema nini? Hakuna. Hata kuuliza huyo mwanamke ni vipi? Hakuna. Wewe kula, ameshatoka aliyekuwa na tunani, anakupoteza muda hapa. Kula nini? Rabi, mwalimu, kula chakula. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi. Kama vile alivyosema kule, mimi ninayo maji ambayo kama mkianywa hamtapata kiu kamwe. Kwa wanafunzi hawa Wayahudi, grupu lingine naanza tena huku chakula kule maji. Si maji yanaenda na chakula. Kwa Wasamaria anasema maji. Kwa wanafunzi anaenda kuhangaikia chakula walete, anasema chakula. Kwa Wasamaria anaongelea maji ambayo alikuwa anapelekewa huko kwenye mji.
Ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yaani wana mawazo tu, yawezekana tulipotoka mtu fulani alimletea nini? Chakula. Wanasemezana wao kwa wao, sio kwamba walimuuliza Yesu. Ni mambo ya kusengenya sengenya. Kuna mtu alimletea chakula. Baada ya kusikiliza kile Yesu alichokuwa anakisema kwao, wanaanza kusemezana. Unajua duniani tunasema wanawake wanasengenya sana, si ndio? Lakini nafikiria wanafunzi nao walikuwa wanasengenya sana. Wanaume, hakuna wanaume wasengenyaji. Si tupo. Unamzunguka mwenzako umemsema, hutaki kwenda kumuona. Nadhani ilikuwa ni usengenyaji. Kuna mtu kuzungumza nyuma ya mtu, kuna mtu alimletea sijui, labda ni mwanamke. Huyu tumeshamwona ni mwingi wa habari huyu. Mara mwanamke tena kahaba. Halafu ameenda amekimbia kule. Sijui ametoroka alipotoka. Sasa Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Bwana asifiwe. Alihitaji waweze kujifunza somo la kiroho kuhusiana na nini? Na chakula. Chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake nani? Yeye aliyenileta, niimalize kazi yake. Haikuwa na maana kwamba chakula kile kilikuwa kibaya, kilikuwa kizuri, lakini tusihangaikie tu mambo ya chakula tu kila wakati. Unahangaika kila siku, unaenda tu kwenye shughuli, unashughulikia chakula, mambo ya mahitaji yako ya kila siku ya kimwili, shughulikia pia mambo ya nini? Ya kiroho. Niombe sana watakatifu wa Mungu kwamba mwaka huu tutenge muda kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya kazi yake. Na ndicho alichowaambia wanafunzi wake, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake. Aliwahitaji na wao watende mapenzi ya nani? Maana ndani yao kulikuwa na ubaguzi wa Kiyahudi, wale ni Wasamaria. Ndani yao wanaona mambo ya kuwa wakubwa wakubwa, mambo ya ndani yao kulikuwa na dharau dharau, wanadharauliana. Sasa kama mnadharauliana, mtaweza kufanya kazi ya Mungu? Sio rahisi. Wanafunzi hawakuelewa. Yesu akawaambia, hamsemi nyinyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Anawaambia, inueni macho yenu myatazame mashamba, kwamba mazao yamekomaa, yanahitaji wavunaji, watu wa kuenda kuvuna, yako tayari, yanahitaji wainjilisti, na wainjilisti ndio nyinyi. Tazameni mashamba. Hawakuelewa, hawakuelewa, lakini wameshamkiri kuwa kama Yesu na Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nasema naye avunaye atapokea mshahara na kukusanya matunda ya kwa uzima wa milele, ili ambaye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja hupanda akavuna mwingine. Mimi naliwatuma myavune yale msiyo yataabikia. Wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao. Alitaka waingie kazini. Nimewaita si tu kunifuata mimi na kuendeleza mambo yaliyomo ndani yenu. Nimewaita muweze kufanya wengine kwa wanafunzi, kama vile ambavyo tumeitwa sisi ndani ya kanisa. Hatujaitwa tu kuja kwenye ibada, hatujaitwa tu kuja kukalia viti. Tumeitwa kwa kusudi maalum la kufanya kazi ya Mungu. Na tukilijua hili kila mmoja wetu, hakutakuwa na haja ya kusukumana. Mkuu wa shule ya Sabato, kazi yako itakuwa rahisi sana. Mkuu wa huduma, kazi yako itakuwa rahisi sana. Mkuu wa wana wa kike, kazi yako itakuwa rahisi sana.
Mkuu wa vijana, kazi yako itakuwa rahisi sana, maana kila mmoja atakuwa anajua wajibu wake. Na ndicho Mungu alihitaji wanafunzi wake waweze kukifahamu. Hawa bado hawajaelewa somo. Mama huko ameongoa watu wengi. Fungu la 39 nasema, na katika mji ule wa Samaria watu wengi waliamini kwa sababu ya lile neno la mwanamke. Nirudie tena. Katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la nani? Yule mwanamke alisemaje? Njooni mtazame mtu aliyeniambia maneno ya mambo yangu. Wakamwamini Yesu Kristo. Hakukuwa na doctrine hapo. Kama ni doctrine, kama ni mafundisho makuu waliyapata kwa Yesu. Kwa mwaliko wa mtu ambaye hakuwa wa kawaida. Walipoenda, Roho Mungu alifanya kazi ndani yao, wakabadilika, wakamwamini Yesu Kristo. Basi Wasamaria wakamwendea wakamsihi akae kwao, naye akakaa kwao siku mbili. Naomba nikomee hapa. Najua muda umeisha, ni twende tu na ukweli. Nafikiri mnanisikiliza. Wengine wako wananiombea tu. Lakini maombi mazuri. Maombi ni mazuri. Tumaini kwa miji mikubwa. Naomba kukazia mambo machache. Tumaini kwa miji